Ya watumishi mpaka sasa hospitali ina asilimia 33 ya watumishi kulingana na ikama ya serikali ambao ni watumishi 105 kati ya watumishi 312 ambao wanahitajika kulingana na ikama ya Wizara ya Afya 2014 2019. Kwa hiyo mpaka sasa tunakabiliwa na upungufu wa asilimia 67 sawa na watumishi 207 ambao tunatakiwa tuweze kuongezewa ili tuweze kufikia ikama ya serikali. Kwa hali hiyo inapelekea watumishi kufanya hospitali kuajiri baadhi ya watumishi ikiwemo idara ya radiology, muhasibu na wengine ikiwemo wauguzi pamoja na wafanya usafi. Hali ya mapato mpaka sasa hospitali ina vyanzo vya mapato vifuatavyo: user fee ambao ni papo kwa papo, uchangiaji wa huduma ya afya ambao ni DRF ambao ni duka la dawa, fedha za mfuko wa pamoja basket fund ambayo inatolewa na serikali, bima ya afya NHIF, CHF na NSSF, duka la dawa la hospitali pamoja na ruzuku ya serikali ambayo mara nyingi inatumwa moja kwa moja kwenye bohari ya dawa ya taifa iweze kupata dawa. Hali ya ukusanyaji wa mapato kutokana na kufungwa kwa mfumo wa GoTHOMIS toka imefungwa mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato, tumeimprove kutokea milioni 2 hadi 3 mpaka sasa tunakusanya milioni 8 mpaka milioni 12 kwa mwezi mmoja. Changamoto ya ukusanyaji ni kama tulivyosema mwanzo kwamba mfumo wetu ukikatika inabidi huduma zisimame kwa muda, kwa sababu tukiwasha generator ambayo linasukuma mashine zote, ile server ambayo inatumika, kompyuta inayotumika kwa ajili ya kusukuma mfumo wote wa hospitali, generator yetu bado haina uwezo wa kuiwasha na kusukuma ule mfumo. Kwa hiyo changamoto kubwa ya ukusanyaji wa mapato ni kukosekana kwa mtandao pale ambapo umeme unakatika. Lakini pia bado mtandao wetu wa GoTHOMIS tumeshatoa taarifa mara kadhaa kwenye mamlaka husika kwamba bado una changamoto kwenye baadhi ya maeneo ya. Kwa hiyo unaweza ukaamka asubuhi ukaamka kuna baadhi ya vitu havifanyiki, ukikaa kwa muda IT akija unaweza kukaa kwa muda wenyewe ukaanza kufanya. Kwa hiyo tumeshatoa hii taarifa kwa mamlaka husika ya 80 ya upatikanaji wa dawa muhimu za hospitali zinazohitajika. Lakini japokuwa mpaka sasa tuna changamoto pia ya upatikanaji wa baadhi ya dawa kwenye bohari yetu ya taifa, na hiyo pia ni changamoto ambayo tumeshaeleza kwa mamlaka husika ili waweze kusaidia kuboresha zile huduma kwenye mamlaka husika. Mafanikio kwa ujumla, tumefanikiwa kuboresha ukusanyaji wa mapato kutoka milioni 2.3 mpaka milioni 8 mpaka 12 kwa mwezi. Pia imefanikiwa kupata baadhi ya majengo kama tunavyoona hapa, tuko kwenye jengo jipya ambalo tayari serikali imeshatoa vifaa na tumeshapokea asilimia 90 ya vifaa ambavyo vinahitajika kutumika kwenye jengo hili, ambapo tunasubiri tu wale ambao wanakuja kwa ajili ya kusimika vile vyombo na kuzindua rasmi jengo letu liweze kutumika. Pia tumepata mochwari, ikiwemo mochwari ambayo ina friji yenye milango 6 kwa ajili ya kuweza kutunza wale wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Pia tuna jengo kubwa la kuhifadhia dawa ambalo lile jengo lile tuko kwenye mchakato wa kuweka mashelfu ili tuweze kuondokana na hizi store ndogo ndogo mbili ambazo tunazo zinazotuleta changamoto, tuweze kuhifadhi mahali pamoja. Lakini pia tumepata choo cha wagonjwa wa nje kwa upande wa kulia kwa wale ambao wananiangalia mimi, ambao kina choo cha walemavu pamoja na choo cha watu wa kawaida. Lakini pia tumepata jengo la kina mama wanaosubiria kujifungua, jengo la mama ngojea. Tunapopita tutaenda kuliona. Wale wamama wanaotoka mbali wenye changamoto tunawaona kwenye kliniki zetu, tunawaweka pale kwa ajili ya kupunguza vile vihatarishi kwa umbali. Pamoja na mfumo wa maji. Ila mfumo wa umeme, mfumo wa maji taka tayari umeshasimikwa rasmi. Mahitaji ya jengo hili kutokana na aliyoandika injinia wetu wa wilaya ilikuwa ni milioni 399. Kwa mpaka tunaanza mradi huu tulikuwa na upungufu wa milioni 99 ambazo pia hizi tulizipeleka kwenye mamlaka husika.
Mwisho wake mmetuleta hapa sehemu ya mochwari, lakini pia tumepitia maeneo mbalimbali ambayo ya kujenga maeneo, kujenga maabara na eneo la kujenga theater. Tumeona mmetuonyesha maeneo hayo na sisi tumeafikiana nayo. Kwa hiyo nichukue fursa hii mwenyekiti, kwa mara nyingine kusema tunawashukuru sana. Kikubwa tuendelee kushirikiana na kuendelea kutimiza wajibu wetu kwa kadri ambavyo viapo vyetu vinavyosema. Lakini pia mwenyekiti, kabla sijakupa nafasi ya kuwakaribisha na wajumbe wengine, nichukue fursa hii pia kuwapongeza. Yaani kipekee nimpongeze mganga mfawidhi kwa kweli, pamoja na timu yake anayofanya nayo kazi hapa katika hospitali Kinyonga.
Ndugu mwenyekiti, mimi nimekuja hapa 2017. Changamoto za kituo hiki, cha hospitali hii nazifahamu ni nyingi tu, wahudumu wachache, wauguzi wachache, madaktari wachache na kadhalika, lakini juu ya uhaba huo wanajitahidi sana kutoa huduma. Kwa kweli wanajitahidi mno. Mimi tunaomba tuwatie moyo, endeleeni kufanya hiyo kazi ya maanake hii kazi ni wanasema ni ya wito. Tuendelee kufanya hii kazi ni ya wito, tusichoke, tuendelee kuwa wavumilivu, tusikate tamaa, tuendelee kutoa huduma kama ipasavyo. Nyingi sana tunapokubaliana jambo basi lifanyike, tusidanganywe danganywe kwa utaratibu wa kudanganywa. Sasa hapo kidogo ndio hatutoweza kufika mahali pazuri. Kwa hiyo muda mtakaoupanga tuko tayari kuchukua muda, mkurugenzi atatuambia tuje tukague tena hiyo milango ambayo tumeelekeza. Lakini pia mwenyekiti, niombe mtakapofikia hatua sasa ya kuanza kujenga theater, maabara na eneo x-ray, mkishaanza mradi, tunaomba kupitia kwa mkurugenzi mtualike tuje pia tuone kwamba sasa mradi umeanza, na sisi tuwe na la kusema kwamba tumeanza mradi. Kwa kusema hayo, ndugu mwenyekiti.
Chama cha Mapinduzi kinaisimamia serikali yake. Serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yale maagizo ambayo yapo katika ilani ndio ambayo nyinyi mnayatekeleza, na fedha alizoleta ni ameleta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi lazima tujiridhishe kuona kwamba zile fedha zinafika sehemu stahiki na zinafanya kazi kwa zile ambazo mmekubaliana kwamba hela hii ifanye kazi hii. Na napenda tu kuwapongeza kwamba mimi nawafahamu kabla leo kuja, tunashirikiana vizuri tu. Mimi mwenyewe binafsi nashirikiana nao vizuri licha ya kuwa mwenyekiti wa CCM, na najua changamoto zao nyingi ambazo wanazipata. Kwa hiyo naomba hii tabia tuendelee nayo pale mtapokuwa mnanasa na mnaweza mtatuarifu kwenye chama, mkiona kwamba kuna hili linatakiwa lisukumwe, basi kwenye chama mle, kwenye kamati yetu ya siasa, mwenyekiti wa halmashauri anaingia, tutamwagiza, tutamwelekeza mkurugenzi. Bahati nzuri mkuu wa wilaya naye ni mjumbe wa kamati ya siasa, tutampa maelekezo, mambo yote yatakuwa yameenda sawa. Kwa hiyo na injinia tu mule ambapo tumeona kwamba hapa kuna hili, kuna hiki, jaribu kidogo kuwa mwazi na yaweke sawa ili twende pamoja, kwa sababu sisi sote ni timu moja, tunafanya jambo katika majukumu mamoja. Pale tunapoona hapa hapako sawa, lazima tuseme, na tukiona hapa panaenda vizuri, lazima tupongeze. Hiyo halina shaka. Na pale tutapoona kuna mabaya ambayo yanafanyika, mtakuwa mmetukwaza, lazima sisi tusimame, kwa sababu sisi ndio tutakaosimama majukwaani kukinadi Chama cha Mapinduzi. Na chama chochote duniani lengo kubwa ni kushika dola, na tunapoenda kunadi ili wananchi watukabidhi dola, lazima waone nini tumewafanyia. Kwa hiyo tutakuwa tunaringa tunapokuwa tunasimama tunasema kwamba mwenyekiti wa CCM ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta milioni 500 Kinyonga. Kwa hiyo lazima tusimame pale tuwaambie wananchi kwamba kuna milioni 500 zimeletwa, yamejengwa odi, zimejengwa maabara, yameletwa vifaa tiba, vimeletwa majenereta, yameletwa kila kitu.